Hii ni moja kati ya filamu ambazo nimeangalia na nikaona fegi imevutwa kwa wingi kuliko hata chakula kilicholiwa tangu mwanzo wa filamu hadi mwisho wa filamu. Humu watu wanapuliza moshi kuliko hata gari moshi yenyewe. Hii ni stori ya mchungaji aliyepewa misheni ya kuhubiri neno la Mungu katika mji wa watu waliojaa laana na uasi wa kila namna. Mji wa makahaba, majambazi, wahuni na walanguzi, watu ambao wamejikatia tamaa ya maisha na hawawazi chochote kuhusu ufalme wa mbinguni. Wagwan, it's Daniel na Nova Recap again. Naomba ufanye kusubscribe na kutana on notification bell, lakini pia gonga like hapo chini na usisahau kuacha comment yako na kushare kwa wengine. Haya sasa, relax, usikilize simulizi yetu. Picha linaanzia kwa wana hapa, wamemkamatia mchizi, wamemfunga kila mahali. Kiongozi wao wauni tunamsikia akisema, wewe nimekuagiza ulete mzigo na ukuleta. Unakumbuka ulichokisema? Sasa baada ya adhabu ya leo hutothubutu tena kukataa ninachokuambia mimi. Bosi akachukua chupa sijui la bia ili na kulisokomeza mdomoni mwa mchizi, kisha akavuta rungu kubwa. Kilichofuata hapo ni taarifa ya habari tu. Huku ndiko kunaitwa Mboko. Unaambiwa huo ni mji ambao hata serikali wameushindwa. Huko Mboko watu hawapigi kura kabisa. Uhuni umeota mizizi ya chuma. Huko Mboko watu hawatongozani. Ni pesa yako tu ndio inakupa mtoto mkali. Upande wa pili kuna huu mji mwingine, maisha ni mazuri kabisa na watu wanamcha Mungu sana. Hapa kuna huyu jamaa anaitwa Pastor Kizito. Leo anarudi nyumbani, anamkuta mtoto mkali jina lake Zoe yupo hapa nje ya nyumba yake akiwa anamsubiri. Jamaa amefika akampita tu mrembo bila kumuongelesha kitu chochote. Binti ikabidi amwaze mchizi. Kwa hiyo nioni jamani mpenzi, hii ndio shida yako, hata nijirembe vipi hunizingatii kabisa. Pastor Kizito akamjibu mchumba wake, sio kwamba sikuzingatii, shida yako wewe unapenda kuvaa visketi vifupi vifupi na nilishakukataza hii. Zoe akaona da, huyu jamaa ni changamoto kweli kweli. Suruali amenikataza kuvaa, sketi fupi pia ananikataza kuvaa. Basi wakazozana pale, mwisho mrembo akaondoka zake. Upande wa pili kuna huyu pasta mwingine na yeye ni kiongozi wa hili kanisa. Basi yupo na mke wake wanazungumza. Mkewe anamwambia pasta kuwa huyu kijana Kizito ana nguvu ya upako sana. Mchungaji kusikia hivyo tu akakurupuka. Sawa, ana upako ila sio kunizidi mimi, maana mimi ndio kiongozi wake hapa. Mama mchungaji akajibu, baba, najua ila kwa sasa ana nguvu, ona tu anavyoweza kuwashawishi watoto wadogo, vijana wa ili kanisa, wote wanamsikiliza yeye. Wakiwa wanaongea, mama mchungaji akamwambia mumewe, hivi umesikia kilichotokea Mboko? Mchungaji akajibu, hapana, sijasikia. Basi akamweleza kuwa kuna vijana watatu wameuawa na makundi ya kihalifu na polisi nao hawajaenda kufanya kitu chochote. Basi mchungaji badala ya kusikitika, yeye akaanza kucheka. Mama mchungaji akauliza, kwa nini unacheka baba? Baba mchungaji akajibu, nimeipenda tu chai yako. Ukweli ni kwamba huyu mchungaji hakuwa anachekea utamu wa chai, bali aliona amepata namna ya kumwangamiza adui yake. Wivu ulikuwa umemjaa dhidi ya mafanikio ya Kizito. Hivyo baba mchungaji akaona namna pekee ya kumwangamiza Pastor Kizito ni kumpeleka akafanya injili katika ardhi ya Mboko. Basi Jumapili ikafika, mchungaji akiwa anatoa neno akaingiza na ufunuo wake wa uongo hapo hapo. Jana usiku nikiwa na sali nikapata ufunuo kuwa kijana wetu Kizito anatakiwa kupeleka injili kwa wasiokuwa na injili. Watu wa kanisani wakaanza kuguna. Kila mmoja anajiuliza lipi linafuata kusemwa na mchungaji. Basi akaendelea, ndugu yetu Kizito amechaguliwa na Roho Mtakatifu kupeleka injili huko Mboko. Kizito aliposikia kupeleka injili Mboko akaona da, hapa nimetumwa na Roho Mtakatifu au nimetumwa na Roho Mtakafujo. Jamaa hakuwa na uwezo wa kukataa, japo ulikuwa ni mpango wa mchungaji mkubwa kumwangamiza Pastor Kizito. Hivyo basi siku iliyofuata mchizi akiwa tayari ameshakusanya kila kitu chake, akamwaga mchumba wake na kusepa kuelekea Mboko. Baada ya kusafiri kwa muda, dereva akasimamisha gari. Kizito akauliza, vipi mbona unasimamisha gari? Kwani tumeshafika? Dereva akamjibu kuwa hatujafika, ila huko tunakoenda hakuna mtandao. Kwa hiyo kama unataka kupiga simu, piga mapema. Kizito akaona du, yani ninakwenda hakuna hata mtandao. Gari ikaendelea na safari mpaka wakawasili huko Mboko. Walipofika tu, dereva akamwambia mchizi kuwa haya baba, tumeshafika, nipe nauli yangu. Kizito kabla ya kutoa nauli, yeye anaanza kusali kwanza, kumshukuru Mungu kuwa nimefika salama. Dereva akatazama mbele akaona wahuni wanakuja.
Tayari akajua hapa kizaazaa kimeshaanza. Akamsanua Kizito, oya, nauli yangu kwanza nisepe, si unaona hao jamaa wameshafika. Kizito mpaka anamaliza kusali tayari wahuni wameshalifikia gari. Basi kabla mchungaji hajaanza kazi yake ya kukomboa watu, akatekwa na kunyang'anywa kila kitu alichonacho. Wakamwachia Biblia tu pamoja na nguo alizozivaa. Usiku umeingia, watu wapo klabu wanakula vyombo vya kutosha. Basi Pasta Kizito anazurura zurura tu huko na kule, hajui hata pa kuanzia. Baada ya raundi kama mbili hivi, anakutana na kahaba huyu anaitwa Bisona. Bisona alipomwona mchungaji ametulia, ikabidi amfuate na kuanza kumuongelesha. Kama unataka show time 5,000, ila kama unataka usiku mzima inabidi ulipe mara mbili. Pasta Kizito akamjibu kuwa mimi siko interested na biashara yako. Basi Bisona akaona ho, isiwe shida, kama umekataa huduma yangu basi nikusaidie hata pa kulala, maana unaonekana kabisa huna pa kwenda. Pasta Kizito akakurupuka kumjibu, mimi nilale kwako? We, siwezi kabisa, nitatulia hapa hapa. Bisona akaona sawa kama umekubaliana na hali. Ile mrembo anapiga hatua mbili mbele tu, kuna wahuni hapa wanapita wakiwa wanakimbizana. Mwishowe wakaja kudondokea miguuni kwa Pasta Kizito. Pasta Kizito akaona we, usiku kama huu unaweza ukawa mrefu. Basi hapa ikabidi akubaliane na Bisona tu, aende mpaka nyumbani kwake akapoe kwanza. Bisona akamchukua Pasta Kizito mpaka maskani kwake. Wamefika kule ndani ni moshi tu, kuna mademu wawili hapa wapo wanapuliza fegi kama magari moshi. Yaani Pasta Kizito kila hatua anakohoa tu. Basi Bisona akawaambia warembo wake kwa huyu ni pasta, hapa ni mgeni wetu, kwa hiyo yuko off limits, katafuteni mabwana wengine sehemu nyingine, lakini sio huyu. Usiku ule mchungaji akalala pale nyumbani kwa Bisona, na kesho atatakiwa kuendelea na safari yake ya kuhubiri Injili katika ardhi ya Mboko. Asubuhi na mapema mchungaji amekurupuka kitandani, akatinga nguo zake safi, Biblia kwa pani, tayari kuianza kazi aliyoitiwa katika ardhi ya Mboko. Pasta Kizito ameingia mtaani, anazunguka zunguka tu huku na kule, akitafuta pa kuanzia kueneza neno la Mungu. Kila anakopiga jicho kuangalia, anaona watu wako na vurugu zao za kutosha. Huku watu wanakabana, kule mmoja kaibiwa, tena huku bibi wa watu anavuta bangi, yani ili mradi tu vitu vimeingiliana. Pasta Kizito akaona du, kweli hiki kijiji ni mfano halisi wa kuzimu. Pasta Kizito alipomwona bibi anavuta bangi na mbeba mtoto mgongoni, akamwonea huruma, akaona ngoja nianze na huyu bibi hapa, huenda akanielewa. Alipomsogelea na kumsalimia, akaanza kushusha injili pale. Naomba nikusomee neno la Mungu kutoka kwa Wakorinto sura ya kwanza. Usidanganyike. Ile pasta ameanza tu kusoma, bibi kizee akamtolea macho akamtisha, hadi pasta ikabidi arudi nyuma kwanza. Kazi imeshakuwa ngumu tayari. Huku upande wa pili warembo wako nyumbani wamerudi kupumzika baada ya kufanya mapenzi usiku kucha, wamechoka hatari. Wakiwa wametulia wanapiga stori zao, kidogo bodaboda inatinga pale. Bisona anachungulia, anamuona mwamba huyo amekuja kumfuata manzi yake. Basi Bisona akaita tu, Bella, mbaba wako amekuja. Yaani huyu mbaba kila weekend lazima aje kukuchukua. Kama vipi simuoane tu jamani, umalaya gani huyu, eh? Bella hakujali maneno ya Bisona, akatoka zake nje akiwa amejiremba tayari. Safari na mbaba wake ikaanza. Punde tu Pasta Kizito anaingia maskani amechoka hatari, yupo tapa tapa yani. Bisona ikabidi amuulize, Pasta, kulikoni huko ulikotoka, ni salama? Pasta Kizito akaitikia ni salama kabisa. Bisona akataka kujua kuwa mission ya Pasta Kizito itachukua muda gani hapa. Jamaa akamwambia kuwa nina wiki 3 zaidi za kuwa hapa, na kazi yangu natakiwa niweze kuokoa hata mtu mmoja tu ili akatoe ushuhuda kanisani kwetu. Bisona akamtia moyo Pasta Kizito akimwambia kuwa siku ya kwanza ya hizi mambo huwa ni magumu sana, ila ukishazoea tu utapata watu wengi tu, usijali mchungaji. Pasta Kizito akaingia zake ndani na kupumzika. Siku ya pili imefika, pasta kama kawaida yake anaingia zake mtaani kuhubiri Injili. Maisha ya hiki kijiji leo ni kama jana tu, watu wana vichwa vigumu sana, akili zao zimetanda moshi wa bangi tu. Pasta alipomaliza shughuli yake akageuza na kurudi maskani kama ilivyo kawaida yake. Basi leo amefika maskani, Bella na Bisona hawakuwepo, yupo Asheri peke yake. Ile pasta ameingia tu anamkuta Asheri ameitenga hapo, iko wazi kabisa. Asheri amevaa kangamoko tu, huku mdomoni akiwa anapuliza fegi, ndani moshi tupu. Asheri alipomwona pasta tu tayari mizuka ikampanda. Wakati huo akili sio zake kabisa. Akamsogelea pasta, mtoto anaitaka fimbo ya mchungaji. Pasta akaona da, hiki kizazi ni cha namna gani, hakimsamehi hata mchungaji. Hapo hapo pasta akakimbia nduki mpaka chumbani, akaanza kupiga maombi.
Hiyo ndio ikawa pona pona yake. Siku ya tatu Pasta Kizito ameamka zake safi kabisa, akajiandaa tayari kurudi tena mtaani kujaribu kwa siku nyingine tena. Ile anatoka nje tu anakutana na mrembo Bisona. Pasta, umependeza, umeng'aa hatari. Bisona akaanza kumsifia Pasta Kizito. Pasta akabaki na tabasamu tu, hana usemi. Basi Bisona akamwambia Pasta, Mungu akubariki leo, ukapate watu unaowataka. Mimi naingia ndani kupumzika, maana leo nimepata wateja wengi sana. Usiku mzima nilikuwa na kiwasha tu. Pasta akamsikiliza mrembo akasema tu, da, usiku mzima hapa Mungu anahitajika kwa viwango vya juu kabisa. Yaani usiku mzima umekesha. Basi Pasta Kizito akazama mtaani kufikisha ujumbe wa neno la Mungu. Leo pasta yuko anahubiri katikati ya barabara. Ghafla wahuni wakamuotea. Pasta kitete kikaanza pale. Kiongozi wa wahuni akamwambia pasta, njoo tuhubirie huku, acha uoga. Basi Pasta Kizito akaongozana nao mpaka kwenye genge lao. Jamaa wakamwambia, haya, anza kuhubiri injili hapo. Pasta Kizito akiwa na mawazo anapigaje pigaje pale injili, kabla hajakaa sawa anajikuta ashaanza kula kichapo, maana tayari kashaonekana amesumbua wakuu wa kaya. Baada ya kupigwa sana, pasta akanyang'anywa hadi nguo, jamaa akamwacha na boxer tu. Basi mdogo mdogo akajikongoja hadi maskani. Alipofika anawakuta warembo wote wako nyumbani, wanapiga zao stori, wanaimba na kucheka. Pasta na boksa lake akaingia mpaka pale. Bella na Asheri tayari wakaanza kumtamani pasta, ila Bisona akaona mtaa unaanza kunizoea, akamchukua mchungaji akaonesha huko alikoibiwa nguo zake ni wapi. Basi wakatoka pale mkuku mkuku mpaka kwa mbabe wa mtaa. Mrembo kafika pale akachimba mkwara kwanza. Bella, Asheri pamoja na huyu mwanaume hapa, hawa wote wako maskani kwangu, chini ya paa langu. Usivuke mipaka yako, upaswi kuwagusa kabisa hawa watu. Umenielewa? Wauni hawakuwa na la kusema. Mrembo akamalizia, leta nguo zake tusepe na nisisikie chochote kuhusu kumsumbua huyu pasta akiwa katika majukumu yake. Bisona baada ya kuchimba mkwara akachukua nguo pamoja na pasta, kisha wakaondoka mpaka nyumbani. Baada ya kufika tu, mrembo akachukua taulo na kuanza kumkandakanda majeraha bwana mchungaji. Siku iliyofuata Pasta Kizito kama kawaida yake, majukumu ya kueneza injili yanaendelea. Safari hii ameuramba vizuri, akapita mahali kuna jengo ukutani limeandikwa Exodus. Basi pasta akaona, oh, kumbe huku angalau kuna watu wanajua hata vitabu vya Biblia. Basi akaona ngoja niingie nipige neno kidogo kwa waliomo ndani ya hili jengo. Pasta akachoma hadi ndani. Ile amefungua macho vizuri, anaona mzee mmoja tall sana amesimama mbele yake. Basi Pasta Kizito akamsalimia, kisha akaenda moja kwa moja kwenye pointi ya kilichomleta. Good morning sir, nimetumwa na Roho Mtakatifu. Pasta kabla hajamaliza, mzee wa watu akageuka ameshika chuma mkononi. Pasta akaona kifo hiki hapa kipo karibu, akageuza zake nyuma. Sorry sir, sorry sir, itakuwa nimekosea address. Pasta Nduki hakusimama, maana kifo alishakiona kinampiga busu. Kazi ya Pasta Kizito kuhubiri neno la Mungu katika ardhi ya Mboko inazidi kuwa ngumu siku hadi siku. Kila akienda mtaani hakuna ambaye anamsikiliza na kutii neno la Mungu. Watu wa Mboko vichwa vimekaza kabisa, yani hawasikii la kuambiwa. Basi kuna msemo unaosemwa, nabii hakubaliki kwao. Leo pasta amejiandaa zake fresh, anataka kuingia mtaani kuhubiri Injili. Sasa ameshajiandaa, ametoka tu chumbani, ile anapita sebuleni anakutana na Bella pamoja na Asheri, wametulia wanakula vitu vyao. Pasta akawaangalia akaona isiwe tabu. Bella, naomba iko kiberiti. Bella akaitikia, pasta, leo unataka kiberiti? Mboko imeshambadilisha pasta, anataka kuanza kuvuta. Asheri naye akadakia. Basi hawakuwa na tabu, wakampa kiberiti. Mchungaji akawasha kiberiti, kisha akawaambia, hem, guseni huu moto wa kiberiti. Bella akaanza, pasta, acha utani, si moto, tuguse vipi sasa? Pasta akaanza kuwamwagia pale neno la Bwana, akiwasihi waache uovu na ukahaba wanaofanya, wamgeukie Mungu. Akawashika mkono na kuambia, mnaomba tuombe. Basi warembo wakainuka bila shida, nao wakaanza kupiga maombi na pasta. Kesho yake asubuhi, Pasta Kizito anapiga zake maombi ya asubuhi. Ghafla anasikia sauti ya pasta, pasta, nina ushuhuda huku. Yaani kama vile mtume, mtume, kuna muujiza huku. Pasta Kizito akatoka nduki mpaka sebuleni, chapu tu anamkuta Asheri. Bwana Yesu asifiwe. Pasta akaitikia amen.
Basi binti akaanza kuropoka, Pasta, yani maombi ya jana yalikuwa na nguvu sana. Ujue kwa kawaida mimi nikienda kazini huwa nalala na wanaume 6. Ila jana baada ya maombi biashara imepanuka kwelikweli. Nimeweza kulala na wanaume 12, alafu nimepata pesa nyingi sana. Unajua nini pasta? Yaani sasa hivi kabla sijaenda kazini nitakuwa napita hapa kwanza unipigie maombi yako ndio niende. Na business ikiendelea kuwa nzuri tu, pasta na kuahidi nitakuwa natoa na fungu la 10 kabisa. Pasta Kizito alichoka sana. Sura imemshuka kabisa, maana alidhani kuwa Bella na Asheri wangepunguza baada ya kuwafanyia maombi, ila ndio kwanza warembo wameongeza gia angani. Basi Pasta Kizito alikasirika sana. Bisona aliporudi kutoka kwa wanaume wake, Pasta alimwakia sana akimuuliza inakuwaje unafanya ukahaba, kwa nini usiache hayo maisha? Bisona akawa anamjibu Pasta Kizito kwamba kila kinachoendelea hapa, kula kwako, kunywa kwako na kuishi kwako hapa ni kwa sababu ya huo umalaya. Unawezaje kuniambia niache? Baada ya mzozano sana, Bisona akamshauri Pasta kuwa badala ya kuwahubiria hawa watu ni heri atembee nao, ajifunze maisha yao. Kwa nini hawa watu wamefikia kuwa hivyo walivyo? Basi zoezi lililofuata hapo ikawa pasta anazunguka na Bisona mtaa kwa mtaa kuangalia namna watu wanavyoishi. Walifanya hivyo mpaka giza likaanza kuingia. Wao wako kiguu na njia tu. Haya yote Bisona aliyafanya kwa sababu tayari moyo wake ulishaanza kumpenda Pasta Kizito. Hivyo binti aliona hakuna tabu kuubeba msalaba wa jamaa. Wagwan, hii ni Nova Recap na hii ni sehemu ya kwanza ya movie yetu nzuri kabisa inaitwa Half Heaven. Tukutane sehemu ya pili ambayo tunakuletea hivi karibuni. Ciao.